Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena wewe mdau na mfuatiliaji mkubwa wa ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukitazama taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans ambapo Yanga yamtaja aliyevuruga mipango yao kwa Mkapa. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa Yanga, hapa namzungumzia Cedric Kaze, kwa upande wake ameweza kusema kuwa kuumia kwa beki wake kisiki Lamine Moro kuweza kuvuruga hesabu zake na kufanya umakini kwa safu ulinzi kupungua, jambo ambalo liliweza kuruhusu bao la usawa kwa wapinzani wake. Hapa nazungumzia klabu ya Simba Sport Club. Lamine Moro, raia wa Ghana, aliwahi kufanya majaribio ndani ya kikosi cha Simba zama za kocha mkuu, hapa namzungumzia Patrick Aussems maarufu kama Uchebe, ila hakupewa nafasi kwa kuwa tayari beki kisiki Pascal Wawa alikuwa kwenye ubora wake ndani ya kikosi hicho. Yupo zake ndani ya Yanga akifanya kazi kwa ukaribu na beki mzawa, hapa namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye jina lake lipo kwenye orodha ya wachezaji 27 wa timu ya taifa ya Tanzania. Of course hapa nazungumzia Taifa Stars iliyopo nchini Istanbul kwa sasa kwa ajili ya maandalizi mchezo wa kuwania kufuzu AFCON dhidi ya Tunisia, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Novemba 13 kunako uwanja wa Mkapa. Cedric Kaze amesema kwamba kutoka kwa Lamine Moro kipindi cha pili, wakati Yanga ikiongoza bao moja lofungwa na Michael Sarpong, kuweza kuwapa nafasi Simba kuongeza mashambulizi kwa kuwa awali mshambuliaji wao John Bocco aliyekuwa chini ya ulinzi wa na beki huyo. Kumbuka mchezaji huyo ambaye ni Lamine Moro hadi sasa ameweza kuhusika kucheka na nyavu mara mbili ndani ya kikosi hicho cha Young Africans kwa msimu mpya kabisa wa 2020 kuelekea ile 2021. Nikimnukuu kocha wa Yanga Cedric Kaze aliweza kusema kwamba tulikuwa na mpango mmoja wa kuzuia na kushambulia. Alipoumia Lamine Moro, hapo mpango namba moja ukafeli wa kulinda, chaguo likawa kwenye kushambulia zaidi, ila sio mbaya. Naona Makapu hapa namzungumzia Saidi Makapu, alifanya kazi yake kwa umakini na anaonyesha bidii. Kwa wakati ujao tutakuwa tumejifunza jambo la kufanya, kwani maisha lazima yaendelee. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze ambaye alipokea kijiti kutoka kwa bwana Zlatko Krmpotić Kimserbia huyo, na Mrundi huyu ameweza kusema kwamba aliweza kufurahishwa na wachezaji wake ambapo waliweza kufanya vyema, lakini mambo hayakwenda vizuri na kuweza kulazimisha sare hiyo ya kuweza kufungana goli 1-1, na akasema maisha lazima yaendelee. Na kocha huyo aliweza kufunguka na kusema kwamba alimuona Saidi Makapu alifanya kazi yake kwa makini na aliweza kuonyesha bidii, na wakati mwingine ataangalia ni kitu gani atafanya kutokana na makosa ambayo waliofanya na wameweza kujifunza. Kumbuka bao la Simba ya liweza kufungwa na Joash Onyango, na Simba kwa sasa hivi inasalia kunako nafasi ya tatu ya jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na pointi 20 hadi sasa, wakiwa wameweza kucheza michezo 10, huku Yanga ikiwa imecheza mechi 10 haijapoteza mchezo, na safu yake ulinzi imeweza kuruhusu mabao matatu ya kufungwa, na ile ya Mwadui FC inashika namba moja kwa kuruhusu mabao mengi ambayo ni mabao 20. Kumbuka hadi sasa hivi Yanga ina sare tatu, ambapo sare ya kwanza ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons, sare ya pili ilikuwa dhidi ya Gwambina, na sare ya tatu ni mchezo ulioweza kufanyika ile siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi.